Ndugu wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Jumanne katika juma la 27 la mwaka. Injili yetu itatoka katika Injili kadiri ya mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema, ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, katika maisha yetu tunapaswa tutambue kabisa kwamba roho zetu zinahitaji shibe, roho zetu zinahitaji kuhuishwa ili ziendelee kufanikiwa katika safari hii ya kwenda kwenye furaha ya milele mbinguni. Kwa namna ya pekee tunapaswa tumpe Yesu nafasi azigeuze roho zetu. Ndiyo nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba nisikilize mafundisho yako. Kwa namna ya pekee tunapopanga mambo yetu lazima tuweke nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mpe Yesu nafasi ili aseme na roho yako. Kwa namna hiyo roho yako itakuwa imeshibishwa mambo mema, mambo ya kuisaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu zangu, tunashibishwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa namna ya pekee tunashibishwa roho zetu kwa Ekaristi Takatifu, lakini pia tunashibishwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Ili ushibe, lazima uruhusu yule ambaye anatoa chakula hicho, anayetoa shibe hiyo, akupe hicho chakula. Kwa hivyo kwa namna pekee mpe Mungu nafasi akustawishe roho yako, mpe Mungu nafasi aneemeshe roho yako. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, Maria alichagua kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo ili ashibishe roho yake iendelee kuneemeka. Lakini kwa upande mwingine tunamuona dada yake jina lake Marta. Marta alikuwa anahangaika kwa utumishi mwingi. Si kwamba alifanya jambo baya, lakini tu alikosea kupanga. Na wakati na tafakari hii nikafikiria kwamba katika kazi alizokuwa anafanya Marta, yawezekana pia Kristo na Maria walikula au walitumia kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hivi hakikuwa kibaya, lakini tu alikosea. Alikuwa hajui apange vipi ratiba ya maisha yake, ratiba ya roho yake, ratiba ya kumfuasa Kristo. Sasa kama Marta hakufanya vibaya namna hii, alikosea wapi? Ndugu zangu, ukirudi katika kauli ya Marta ambayo tumeisikia hivi punde katika neno letu, anapomwendea Kristo na kumwambia, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Ni kauli ambayo inaviashiria ya kuonyesha kwamba kile alichokuwa anakifanya yeye, kwa maana ya Marta, kina faida au kina manufaa au ni cha maana zaidi kuliko kile ambacho alikuwa anakifanya Kristo kwa Marta. Kwa maneno mengine rahisi ni kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya Marta alikuwa anataka kione kina maana kuliko neno la Mwenyezi Mungu. Na Kristo alitumia nafasi hiyo kumrekebisha Marta kwa maneno mepesi zaidi kwamba Maria amechagua fungu lililo jema. Sasa sisi katika maisha yetu tunawezaje kupanga maisha yetu ili tufanye uchaguzi sahihi wa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia? Tuko duniani lakini pia tuna haja ya kuandaa roho zetu. Tunawekaje haya mambo mawili? Lazima tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuchagua fungu lililo jema. Kwa namna pekee tutafute nafasi na tujitahidi ipatikane Ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuzungumza nasi katika nafasi nyingi. Kwa namna pekee katika neno lake, tunaposhiriki kusikiliza neno lake, tumpe nafasi. Sasa tujiulize, je, huwa unampa nafasi kumsikiliza Mwenyezi Mungu? Huwa unatulia neno la Mungu linaposomwa? Je, unampa nafasi Yesu akufundishe nafsi yako? Je, unampa Mungu nafasi au muda wa kutosha katika ratiba yako ya siku? Ukitafakari unaweza ukaona katika siku nzima masaa 24 Mwenyezi Mungu yawezekana unampa dakika 2 au humpi kabisa. Kwa namna hiyo unakosea kuchagua fungu lililo jema. Katika wiki unashika mara ngapi Biblia na kusoma neno la Mungu? Mungu atazungumza wewe wakati gani? Weka ratiba yako vizuri, mpe Mungu nafasi ya kuzungumza nawe. Tuendelee kuwajibika hapa duniani kwa maisha yetu ya kimwili, lakini huku tukimruhusu Yesu atuongoze na tumpe nafasi. Ndio maana Mtakatifu Paulo aliona kwamba ni vema zaidi kuhangaikia roho afu mwili utakuja kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba maisha ya kimwili yataenda kadiri Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa namna pekee napenda pia msome waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 8, uone Mtakatifu Paulo anavyoona maana ya kustawisha roho ili kwamba maisha ya dunia yasimshikanishe na kuacha hiyo ratiba ya kumfuasa Mwenyezi Mungu. Tuokoe roho zetu, tumpende Mwenyezi Mungu, tumpe nafasi hata katika ratiba ambayo iliyo ngumu. Mwenyezi Mungu atatuneemesha. Tumsifu Yesu Kristo.